Viwango vya elimu katika eneo la Chaani huko Changamwe, kaunti ya Mombasa, vinatarajiwa kuimarika kuendelezwa kwa mradi wa ujenzi wa shule ya ECD ya kisasa. Wakizungumza katika kikao cha kutathmini hatua zilizofikiwa katika ujenzi huo kilichoongozwa na ofisi ya seneta Mombasa Mohamed Faki, wamesema kukamilika kwa ujenzi huo kutawawezesha wanafunzi kuanza kusomea katika sehemu nadhifu. Mwakilishi wa eneo la Chaani Franklin Makanga ameelezea imani kwamba sasa ujenzi huo utakamilika licha ya kukwama kwa zaidi ya mwongo mmoja huku wakandarasi wakibadilishwa.
Na leo tuko hapa kwa mazungumzo ya community dialogue ambayo imekuwa organized by IRI kuweza kuangalia the status of the ECD ya Chaani. Tunasema kwamba ECD yetu bado haijakamilika na hili ni jambo ambalo bado linatutia huzuni, japo tunaona kwamba kuna mabadiliko kiasi tangu contractor yule mwingine apigwe kalamu around 3 weeks ago, ambapo hiyo handing over ikifanyika nilikuwa huyo ambaye yuko tunaona ameanza kuweka frames za madirisha na kupiga rangi, so tunaamini hiyo itaweza kuleta na tija na kwamba hii shule iweze kumalizika. Tulitarajia kwamba itakuwa imemalizika during the holidays, lakini tunaona haikuweza kumalizika, lakini for the progress that is happening tunampongeza contractor na the Department of Education and also the leadership of Abdulswamad Sharif Nasir for considering kwamba sasa pia hao wameona umuhimu wa hii ECD kumalizika, na yale mambo mengine yote ambayo hayajaweza kufanyika yafanyike ili tuweze kusongesha masomo na misingi ya kielimu ya watu wetu katika jamii.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa shirika la IRI Hassan Mbangwe amepongeza serikali ya kaunti ya Mombasa kwa kuitikia wito wa wananchi wa kukamilisha mjengo huo na kuleta mkandarasi mwingine. Mbangwe aidha ametoa wito kwa serikali kutoa nafasi za ajira kwa wakazi wa eneo hilo katika mradi huo, ikiwemo zile za kitaaluma na zile za mkono.
Leo tumejumuika hapa Chaani ECD ikiwa ni mradi ambao limetelekezwa kwa miaka 10 kufikia sasa, na nashukuru sana MCA wakati alipoingia alifanya hii kama priority yake, na pia kwa ushirikiano na ofisi ya senator tulikuja hapa na PAC committee ya Senate pamoja na governor, tukamshauri kwamba watu wa Chaani wanadai kwa sababu gani? Hizi ni pesa za mwananchi. Kwa hiyo governor aliweza kusikiza akatoa ahadi kwamba baada ya mwaka mmoja mradi utakuwa umekamilika, lakini pia tulisikitika kuona kwamba mradi haukukamilika kwa hiyo wakati ambao governor aliweza kusema. Lakini kwa leo tumefurahi kupata feedback through the office of the MCA kwamba there is a new contractor ambaye ameingia hapa na kazi tumeona ikiendelea, ashapaka rangi na bado kazi inaendelea. Japokuwa kazi inaendelea, tutoe pia wito ya kwamba huu mradi uweze kukamilika haraka iwezekanavyo. Tunaomba pia mradi kama huu ukiweza kukamilika, nafasi za ajira ziweze kutokea na watu wetu wa Chaani waweze kuangaliwa. Tuko na wamama wetu ambao wamesomea ECD, Early Childhood Education, ni walimu lakini kufikia sasa hawajapata ajira. Tuko na data ya hao wamama. MCA pia I think ako na list alipewa na most of the teachers ambao hawajakuwa employed. We are asking the county government kindly consider hawa kama first priority waweze kupewa kazi hapa, na pia kuna zile job zingine informal kama kusafisha, kufanya nini, security jobs. Tumefurahi caretaker contractor amechukua caretaker mmoja wetu.
Wakizungumza na meza yetu ya habari, wakazi hao wamepongeza ushirikiano wa mashirika mbalimbali ikiwemo IRI na Agenda Kenya kuhamasisha wakazi kuhusu miradi mbalimbali. Mary Were na Ibrahim Kondo ni wakazi wa eneo la Changamwe.
Sasa leo hii tuona hili jengo liko na lot of improvement kulingana na venye ilikuwa. Zamani ilikuwako ni nyumba kama ya mbuzi nini, lakini sasa hii jengo liko tuseme ni kama nikisema naweza sema kama 87 to 90%. Sasa tuwaomba wale contractor wamepewa hii kazi ambao huyu ambaye aliallocatiwa huu mpya aweze kuendeleza kufanya kazi, isiwe tu tuwadanganywa, hiyo the remaining part isiweze kuwafikiwa. Si ilikuwa tuwaomba tu venye ameanza na kasi na morali aweze kutumalizia, ndo ili watoto wetu pia waweze kupata masomo. Tunasema hii ni mwanzo wetu wa Chaani na elimu bora. Sana sana pia IRI walikuwa wakifuatilia hii kitu kwa karibu sana. Hii jengo kufika pale hapa ilipo, watu wengi wameweza kushirikiana na kutusaidia sisi community ya watu wa Chaani. Ningependa kutoa shukrani pia kwa Agenda Kenya. Umeona pale hapa imefika, pia Agenda Kenya wameweza kushirikiana na IRI Na ofisi ya senator, ofisi ya governor, mpaka pali hapa ilipo. Mungu awabariki na wazidishie, msiwahi choka.
Chaani imekuwa ikilia kwa muda mrefu kwamba watoto wao wanapata shida ya kwenda kusoma katika elimu za ECD, lakini kufikia sasa jengo limekamilika asilimia 95 na karibuni watoto wetu wote wa Changamwe ambao watakuwa na uwezo wa kuja hapa watafika sehemu hino ili watoto wapate elimu.
Kwa upande wake, afisa wa shirika la IRI Ahmed Barak amewahimiza wakazi kuwa na hulka ya kufuatilia miradi inayoendelezwa na serikali kupitia fedha za ushuru, huku akiwahimiza vijana kuwa mstari wa mbele kufuatilia miradi hiyo.
Mimi nataka kutoa shukrani kwa county government pamoja na ushirikiano wa Agenda Kenya na IRI kwa kufuatilizia huu mradi wa Chaani, kwa sababu miradi kama hii wananchi ama wakaazi pindi inapotoka ama inapoletwa mashinani ni mjitokeze, kwa sababu hizi ni pesa zetu, jambo la kwanza. Mimi natoa shukrani na naomba vijana mjitokeze, mshirikiane pindi panapokuwa na mradi wa serikali, kwa sababu ni pesa zenu. Mungu awabariki na tusonge mbele kuimarisha nchi yetu. Asante.
Ali Vincent, Benvin TV.